Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Muswada umetolewa nchini Tanzania unaompa msajili wa vyama vya kisiasa mamlaka zaidi, ikiwemo kuingilia mfumo wa uchaguzi wa ndani wa vyama, ikiwemo kuchunguza na kusimamia mchakato wa uteuzi wa wagombea wa vyama vya siasa. Hatua hii imelalamikiwa na upinzani ambao unadai mswada huo unaingilia mchakato wa demokrasia wa ndani ya vyama vya kisiasa na ni kinyume cha katiba ya Tanzania. Jana tulizungumza na upinzani kuhusu hali ya kisiasa na leo tunaye Sisti Nyahoza ambaye ni naibu msajili wa vyama vya siasa, yuko katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Nyahoza. Nadhani kama umenisikia, kutokana na huu mswada mpya ukipitishwa, msajili yani wewe utakuwa na nguvu sana kuliko ilivyo kawaida, na kazi yako tunavyojua ni kusajili tu, sio?
Asante sana dada. Ndio, asante sana dada Zuhra Yunus. Ni kwamba muswada kweli upo na lengo lake ni kuboresha sheria ya vyama vya siasa ilivyo sasa, kwa sababu ili iweze kukidhi mahitaji na ili iweze kwenda na wakati na kuondoa changamoto zilizopo. Ila sasa bahati mbaya kuna watu wanapotosha, wanasema kwamba una lengo la kumfanya msajili aingilie mambo ya ndani ya vyama vya siasa, jambo ambalo si kweli. Kwa hiyo tunaomba wasome muswada, waangalie jinsi ulivyo.
Lakini ukiangalia kuna vipengele ambavyo vinasema msajili atakuwa na uwezo wa kumsimamisha mwanachama, kumfukuza, kufuta chama. Hilo silipo.
Hilo dada Zuhra Yunus, ni kwamba sheria ilivyo sasa kwamba inaruhusu msajili kusajili na kufuta usajili wa chama pale kinapokiuka sheria. Kwa hiyo swala la kufuta lipo na sio Tanzania tuliko, sehemu zozote zile ambapo ukisajili unakuwa na mamlaka ya kufuta.
Lakini kumsimamisha mwanachama si ni kazi ya chama chenyewe, sio msajili, au vipi?
Na ili sasa la hilo swala la kumsimamisha mwanachama halipo. Sheria, mswada unasema msajili atakuwa na mamlaka ya kusimamisha mwanachama asifanye shughuli za chama pale anapokiuka sheria, sio kumsimamisha wanachama. Huo ni upotoshaji.
Nadhani mchanganyiko, kwa mfano labda swala hili la chama cha CUF, kumekuwa na mgogoro kwamba mwenyekiti alisema ameondoka, hataki tena kuwa mwenyekiti, halafu lakini nyinyi kama wasajili mkaamua kati ya wawili, mtu tayari ameshasema anataka kuondoka, lakini nyinyi ndio mlichukua uamuzi wa kumuidhinisha nani awe, licha kwamba labda alishajitoa na labda chama hakimtaki tena kutokana na kwamba alijitoa. Hamuoni kwamba mnakuwa na nguvu sana?
Hizo nguvu tunazo kisheria. Swala la msingi ni kwamba kwenye uongozi au wanachama mtu anaondoka au kuingia kwenye chama kwa mujibu wa katiba ya chama. Swala la Lipumba ni kwamba wakati Lipumba anasema anaondoka, utaratibu haukukamilika, kwa hiyo hakuondoka. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa tunasema yeye ni mwenyekiti.
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba hayo malalamiko yote ambayo wanatoa upinzani hakuna ambalo lina msingi?
Malalamiko wanaosema hayana msingi, kwa sababu tunasema lengo la sheria ni kuboresha. Kwa wao kama wana maoni ya sehemu ya kuboresha wayatoe, kwa sababu bado wana nafasi. Kuna kamati ya bunge itakaa kukaribisha maoni ya dau. Lakini swala la tunaloliona ni kwamba kumekuwa na propaganda ya kusema mambo ambayo hayamo ndani ya muswada. Kwa mfano kama hilo unalosema kwamba msajili atakuwa anasimamisha mwanachama, wakati sio kweli.
Kwa hiyo swali moja la mwisho, kwa nini msiwashirikishe basi katika masuala haya ili muwasikilize kama unahisi kwamba wanachosema hakina msingi? Mmewashirikisha?
Vyama vya siasa vilishirikishwa na wadau wote walishirikishwa tangu tunaanza mchakato wa kurekebisha sheria ya vyama vya siasa. Mchakato huu ulianza mwaka 2013, walishirikishwa kila chama kimoja kimoja kwa pamoja kama baraza la vyama vya siasa, na ukiangalia hata mswada wenyewe umejengwa kwa mujibu wa maoni ya vyama vyenyewe. Kwa mfano, kuna jambo ambalo walikuwa wanasema kwamba liwepo, hata hao ambao wanapiga kelele walisema kuwepo na jambo la correlation kwenye maoni yao, na lipo kwenye mswada.
Shukran sana, bila shaka mtaendelea kujadiliana nao. Ni naibu msajili wa vyama vya siasa kutoka nchini Tanzania, Sisti Nyahoza.